Naam, runinga ya Mwananchi ya Tandao TV Kenya tuliamua kwamba tupate kujifadhili wenyewe ili tupate kutembea katika maeneo mbalimbali ili tupate kujua matatizo ya wananchi ni yepi katika ground, matatizo ni gani, na je, viongozi ambao labda tunahoji wameuza manifesto zao wananchi wanazielewa ama hapana? Je, ni kiongozi wa aina gani ambaye wananchi hawa wanatarajia wapate kuchagua? Na vile vile kando na hayo, ni matatizo yepi na yapi ambayo wananchi wanaona viongozi labda hawajatatua na yanapaswa kutatuliwa na kiongozi ambaye wanataka kuchagua. Ndiposa tukasema kuliko kukaa kwa afisi, tutoke tuingie mashinani ili tusikize kutoka kwa sauti ya mwananchi mwenyewe, apate kutueleza, tumupe sauti, tumupe uwezo, atuelezee ni matatizo yepi ambaye yanamkumba, ni kiongozi gani ambaye anatarajia kuchagua, na vile vile anatarajia uchaguzi huu upate kujitwika kwa masuala yepi na yepi. Ndiposa tukajitokeza kama runinga ili kutokana na sauti za wananchi ambazo tulikuwa tumepokea, basi tupate kudiscuss na tupate kuona kama tunaweza toa percentage ya viongozi ambao wanatarajiwa kuchaguliwa. Yote ilitokana na maoni ya wananchi, vile waliulizwa kiongozi wanayependa, labda ameuza manifesto yake vizuri, wameielewa ama namna gani, kama wanapeana yellow card, tick ama red card. Wananchi walipewa uwezo wa kuweza kutueleza yote ambayo wanahisi, manake wananchi kwa kweli wanaamini vyombo vya habari. Kwa hivyo percentages ambazo naenda kupeana hapa, asilimia ambazo naenda kupeana hapa, zote zimetokana na videos ambazo tumepokea kutoka kwa wananchi wenyewe katika maeneo mbalimbali wakiongea. Tulikuwa na hao wakaongea, na tulikuwa tunachagua mtu katika hali isiyo ya kawaida ati tunafuatilia. Tulikuwa tunachagua huku, tunachagua kule, hivyo hivyo, na wala hatukutaka hata kutayarisha kiongozi yeyote labda apate labda kuweka wananchi ati watungoje ama nini. Hapana, sisi tulikuwa tukigundua kwamba kuna mpangilio kama huo, watu wanakuja kwa mpangilio mmoja, tunajua hapo labda walikuwa wamepanga vibaya na tuna cancel hiyo eneo. Basi tunataka sasa tuwaeleze tulipoanza hii ziara zetu, tulianza na eneo bunge la Bumula. Eneo bunge la Bumula tulitembelea maeneo matatu, yalikuwa ni Kabula Market, Mateka Market na vile vile Kimaeti Market. Katika Kabula Market tulihoji watu 104, halafu watu 84 wakahojiwa katika soko ya Mateka na watu 122 wakahojiwa katika soko ya Kimaeti. Na percentages ama asilimia za Bumula tulizopata wakati ule, manake maneno yanaweza badilika wakati wote kabla ya Agosti 9, manake kama Bumula tumepata ni kama farasi watatu wameshikana kabisa, na yeyote ana uwezo wa kupiku mwingine katika kipute cha Bumula, manake wameshikana kwa karibu zaidi. Kwa hivyo yule ambaye atauza manifesto yake vizuri, abadilishe labda mtindo kutokana na hii opinion poll na aweke an extra gear in Bumula, watu watatu hawa ambao nawataja, mmoja anaweza kuibuka kuwa mshindi wa eneo bunge la Bumula. Aliyekuwa anaongoza kutokana na video ambazo tulipokea wakati huo, basi katika eneo bunge la Bumula, Mwambu Mabonga ambaye ni mbunge wa sasa anaongoza kwa asilimia 38. Anafuatwa na Jack Wamboka akiwa na asilimia 35. Halafu watatu ni Augustine Luketelo akiwa na asilimia 22. Asilimia 5 ni watu ambao wengine wanaoshiriki katika zoezi hilo la Bumula na wale ambao labda bado hawajaamua. Eneo bunge ambalo tulifuata ilikuwa Webuye Mashariki ama Webuye East, ambapo tulitembelea maeneo matatu. Eneo la kwanza ambalo tulitembelea ilikuwa Sango Market, alafu eneo la pili tukatembelea Mihu Market, na eneo la tatu tukatembelea Ndivisi Market. Halafu tukaenda tukahoji watu 42 katika soko ya Sango, alafu tukahoji watu 67 katika soko ya Mihu, na tukahoji watu 123 katika soko ya Ndivisi. Na hivi ndivyo tulivyopata kule Webuye Mashariki ama Webuye East. Pia ni kipute kikali sana, na yeyote kati ya nambari 1 na 2 na 3 vile vile anaweza kubadilisha maneno na akashinda.
Lakini wakati tulipokuwa huko basi, kutokana na video ambazo pia tumepost katika website yetu upate kuthibitisha hiyo opinion mtazamaji, Martin Wanyonyi anaongoza, Martin Wanyonyi Pepela anaongoza kule Webuye East na asilimia 54, akifuatwa kwa karibu na Carol Buyela ambaye anafuata na asilimia 29. Alafu Profesa Iyaya Wanjala anafuata na asilimia 15. Asilimia 2 ya watu bado hawajaamua ama ni wale ambao wako pia katika kipute hicho lakini hawakutajwa. Haya, eneo bunge ambalo tulifuata kutembelea lilikuwa ni Kimilili. Kimilili tulitembelea maeneo manne, manake ni eneo kubwa. Tulitembelea Chebukwabi Market, tukatembelea Kimilili Town, tukatembelea Nasusi Market na vile tukatembelea Kamukuywa Market kupata maoni ya wananchi ya moja kwa moja. Ilikuwa moja kwa moja katika runinga yetu ya Tandao TV Kenya, ambapo Chebukwabi tulihoji watu 98. Alafu katika soko town ya Kimilili tukahoji watu 226. Alafu katika soko ya Nasusi tukahoji watu 117. Alafu mwisho tukafika katika soko ya Kamukuywa ambapo tulihoji watu 174. Haya, Kimilili pia ni farasi wawili ambao tuliona, manake wengine hawakutajwa na wananchi katika maeneo ambayo tulienda, wawili ndio walikuwa wanatajwa. Na kutokana na kutajwa huko na video ambazo tuko nazo kama evidence, Didmus Barasa mbunge wa sasa anaongoza kule Kimilili na asilimia 74, anafuatwa na Brian Khaemba akifuata na asilimia 19, ilhali asilimia 7 ni wale wengine ama vilevile wananchi ambao hawajaamua. Manake hapo asilimia 7 inaonyesha kuna idadi kubwa ya wananchi ambao bado hawajaamua yule ambaye wataunga mkono kule Kimilili. Haya, tukaenda katika eneo bunge la Kabuchai. Kabuchai tulitembelea maeneo matatu, Nalondo Market, Chwele Market na Mkuyuni Market, ambapo katika eneo la Nalondo Market tulihoji watu 169, tukahoji watu 311 katika soko ya Chwele na vilevile tukahoji watu 81 katika soko ya Mkuyuni. Pia huko ikapatikana kwamba ni farasi watatu ambao wanaonekana kule Kabuchai. Aliyekuwa anaongoza wakati ule tulipotembea basi alikuwa ni Joseph Wekesa Kalasinga Majimbo ambaye ni mbunge wa sasa akipata asilimia 59. Anafuatwa kwa karibu na Evans Kakai Masinde na asilimia 28. Alafu akafuatwa naye na Eric Wafula Wanyonyi na asilimia 11, huku asilimia 2 ya wapiga kura Kabuchai wakiwa bado hawajaamua ama wakiwa bado kwa wagombezi wengine ambao hawakutajwa pale. Tunawapatia pia matokeo ya Sirisia. Matokeo ya Sirisia constituency tulitembelea maeneo matatu. Eneo la kwanza tulitembelea ilikuwa Namwela Market, tukatembelea Sirisia Market na hatimaye tukatembelea Malakisi Market kupata maoni ya wananchi kuhusu viongozi wao na masuala yanayoibuka kabla ya Agosti 9. Watu 129 walihojiwa katika soko ya Namwela, watu 264 wakahojiwa katika soko ya Sirisia na watu 137 wakahojiwa katika soko ya Malakisi. Sirisia vilevile ikapatikana ni kipute cha farasi watatu karibu kabisa, ambapo anayeongoza wakati ule tulipofika, basi tulipotembelea kule, aliyeongoza kwa karibu sana ni mbunge wa sasa John Waluke Koi akiwa na asilimia 46, akifuatwa kwa karibu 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 kabisa na Moses Wanjala Nandalwe akiwa na asilimia 35. Alafu watatu akakuwa ni Kasembeli na Siuma akiwa na asilimia 16. Alafu asilimia 3 ni wale wagombezi wengine ambao hawakutajwa na wananchi, ama ikakuwa tena wananchi ambao bado hawajaamua upande ambapo wataunga mkono. Kwa hivyo swala ambalo tulipata mtazamaji ni kwamba wananchi bado wamependa viongozi wao ambao wameuza manifesto yao vizuri, ndiposa wanafuatilia sana kampeni zao. Lakini kwa wale ambao labda hamjapeana manifesto vizuri, mtumie hii opinion poll kama kigezo cha kuweza kuangalia mahali umeenda vibaya, mahali ambayo unaweza rekebisha, Wiki 4 katika uchaguzi ni wiki mrefu sana. Kitu chochote kinaweza tendeka, na ukasema utashukuru Tandao TV Kenya kwa kuenda kwa ground, ukapata kujipima, ukajua mahali ulikuwa unaenda vibaya, ukarekebisha na ukashinda. Na wala hatujataja kwamba matokeo haya ambayo tumetoa hii polling ni final, hapana. Tutarejea labda na ingine kabla ya Agosti 9 tupate kuwapea. Na maeneo mengine ambayo bado tunafanya tabulation ni Mount Elgon, Kanduyi, Webuye West na Tongaren. Bado tunafanya tabulation, tutaleta matokeo yake baadaye. Na maeneo yakiwa na utata zaidi, hapo pia tunaangalia vile wananchi wanasema kuhusu maeneo hayo. Lakini kitu kingine ambacho pia tulipata ni kwamba kiti cha mwakilishi wa kina mama, wale ambao ni wagombezi wanatakana kujitokeza kabisa wapate kuuza sera zao, wafikie wananchi. Maanake wananchi wengi walikuwa wanasema hawajawaona, hawajaona sera zao, wanaona tu mabango ndio wanaona, ama katika Facebook ama social media, hapo kwa WhatsApp ndio wanawaona, labda wafuasi wao wakiwapigia kampeni. Lakini wanasema wenyewe wajitokeze, maanake wananchi wengine waliitisha kwamba kiti hicho kipate kuondolewa kabisa, na wengine wakasema hata hawatapiga kura kwa kiti cha mwakilishi wa kina mama. Ndiposa nawaeleza akina mama ambao wamesimama kwa kiti hicho, mpate kujizoazoa, mjitoze mashinani ili mpate kufikia wananchi, muuze sera zenu, haswa kina mama. Wanalia sana kwamba wanataka wawaone, wasikize sera zenu, ndiposa wapate kufanya uamuzi. Bure vile ilivyo ni kiti ambacho kina utata sana kutokana na kutembea kwetu na maoni ambayo tumepokea katika kila eneo bunge. Bila shaka tutarejea tena baada ya muda usio mrefu, labda kabla ya Agosti 9 tupate kupeana the final rankings ambazo tumepata kutoka kwa ground. Tutakuwa tunatembea tembea sasa kwa ghafla, hata bila kutangaza, tutakuwa tunatembea tu maeneo maeneo tukiwaletea. Na ukitaka kupata ukweli ama uhalisia wa ripoti hii, basi ingia katika ukurasa wetu ama tovuti yetu ama website yetu ambaye ni www.tandaotvkenya.co.ke. Utaona taarifa iko hapo, slides ziko hapo vile tumezitangaza mkiziona hapa nyuma yangu, na vile vile chini ya kila eneo bunge kuna video links ambazo tumeweka pale. Hizo video links click hapo ili uconfirm hizi maneno ambazo tumekusomea kama ni ukweli ama ni uzushi. Kwa hivyo sisi tumekuwa kampuni ya kwanza kutoa opinion poll na slides, kwenda kwa ground kuongea na wananchi moja kwa moja, na vile vile tumetoa opinion poll na video evidence. Video ziko hapo chini katika website, click uende kwa video, tazame, uthibitishe ripoti ambazo tumewapea. Manake sisi kama runinga ya Mwananchi basi hatuna upande wowote ambao tunaunga mkono, na wagombezi wote tunawapa nafasi sawia kufika katika runinga ya Tandao TV Kenya, runinga ya Mwananchi, watoe maoni yao, wauze sera zao, na vile vile wananchi wapate kuwapigia simu wawasikize, ndiposa wafanye uamuzi. Kwa hivyo sisi tuko katikati, hatuna upande wote ambao tunaunga. Kwa hivyo mkituona kwa ground, jua tu tunakuja kwa mashinani kwa sababu ya wewe mtazamaji, wewe mwananchi ambaye tunatafuta utupe sauti yako. Manake kwa muda mrefu labda mlikuwa mnanyimwa sauti, lakini sisi tunafika muongee na tupate kutoa asilimia ambazo ziko sawia na maoni ambayo mmetoa. Asante sana kutoka kwangu.